Akizungumza na wafanyabiashara hawa ambao ni wamiliki wa maeneo hayo yanayoelezwa kuwa na mikusanyiko ya watu wengi, Jamhuri William amesema
Na kama mnavyotambua, serikali yetu katika kudhibiti swala hili halijafunga biashara. Watu waendelee kufanya kazi huku wakichukua tahadhari. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu sana kwa uamuzi huo, na sisi tumuunge mkono rais wetu kwa kufuata yale masharti yanayoambatana na swala hili. Sharti mojawapo ni kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuhakikisha kwamba tunapeana umbali wa kutosha katika maeneo yetu ya baa, maeneo yetu ya hoteli. Usiku sisi hatutapunguza muda hata dakika moja. Endeleeni kufanya biashara, lakini kwa kuzingatia maelekezo haya tunayo yashauri.
katika hatua nyingine ya kuhakikisha wananchi wa wilaya Mufindi wanaendelea kuwa huru na utendaji wao wa kazi sanjari na kupata huduma wanazostahili kuhusu kupanda kwa bei ya sukari, hapa wafanyabiashara wakapewa onyo.
Watu wasitumie janga hili kupandisha bei ya sukari ambayo ni bidhaa muhimu sana katika maisha yetu. Sisi kama serikali tunalifuatilia kwa karibu swala hili na tutalifuatilia. Wale wafanyabiashara wanaopandisha bei ya bidhaa muhimu kama sukari tutawashughulikia, na hata ikibidi tutawanyang'anya leseni zao. Hili naomba nilisisitize kwa wafanyabiashara, na naomba na ninyi muwe mabalozi, mpeleke huu ujumbe kule ambako mtakapokwenda.
Na mratibu wa shirika la Rural Development Organization RDO Bwana Fidelis Filipatali ni miongoni mwa wadau waliofika katika mkutano huu, naye akaeleza jinsi shirika hilo linavyoshirikiana na serikali katika kupambana na ugonjwa huu wa korona.
Kwa hivi moja ya vitu ambavyo sasa RDO inafanya, ukiacha miradi ya maji, tunasambaza maji huko vijijini, sasa tumejikita na kupigana na changamoto hii iliyojitokeza ya virusi hivi vya corona. RDO inaungana na serikali yetu na wataalamu wetu wa afya kupambana dhidi ya ugonjwa huu wa corona kwa kutengeneza barakoa, mask. Maski zetu zina quality nzuri sana. Maski zetu zina layer tatu. Layer ya kwanza ambayo ni ya nje yenyewe mtu hata kitema mate yanadondokea kwenye hii layer ya juu.
Mtazamaji, serikali kupitia wataalamu wa afya imeendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa korona kwa kujikinga kwa kufuata maelekezo ya wataalamu, huku dunia nzima ikisalia kuwa na kitendawili cha kupata dawa ya kutibu ugonjwa huu.